Wenu akijua zuio lolote la kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika ndoa, na aseme sasa. Lakini katika nafasi hii naomba niwaulize wenyewe. Leo hatuna nafasi ya kumuuliza mtu kwamba anazuia. Alikuwa wapi wiki mbili zote tunatangaza? Hata akijitokeza hatuwezi tukamruhusu. Tutawauliza maharusi wao wenyewe watuambie kwamba inawezekana kuna mabadiliko. Maana niliwahi kusikia habari moja kwamba kuna mtu alikuwa ameshakaa kabisa madhabahuni, lakini walipowauliza wale maharusi, bibi harusi akasema, yaani mimi leo nimekataa, sitaki tena kufunga ndoa na huyu mtu, mnivue shera niondoke. Sasa leo hao watu tutawauliza, inawezekana hatujui mawazo yao yakoje, basi watatuambia wao kama wao. Mtamuuliza bwana harusi, lakini huyu hawezi akakataa. Mtamwanza bibi harusi kwanza. Haya, bibi harusi, tunaomba tuambie leo unakubali muunganishwe pamoja na Agostino au umebadilisha ratiba kwamba hapana, leo ninabadilisha sasa, mnivue shera nitoke tu nje? Utuambie kwa sauti na watu kusikilize.
Ndiyo, nimekubali.
Haya, anakubali. Haya, kwa hiyo anasema hakuna mabadiliko, anakubali leo anaolewa na nani? Na Agostino. Haya, tumshangilie tena kwa makofi mengi jamani. Na wewe Agostino, tuambie kwamba inawezekana wakati unatembea tembea umeona kengine kweli sasa keupe kuzidi hapa sasa. Labda utakuwa umeshabadilisha kama tatu, basi tuambie kwamba nimebadilisha au sijabadilisha, tuambie, mpe maji.
Sijabadilisha.
Haya, makofi tena na vile. Haya, kwa hiyo hawa watu tayari anasema hajabadilisha mpango wake ni ule ule. Kwa hiyo wa kwake ndio huyu Miriamu ambaye tayari leo wamesimama naye madhabahuni. Sema amina. Bakia kabla ya hawa watu kusema, ni kweli wameshasema kwamba wao hawajabadilisha, ni sawa, lakini kuna kipengele kimoja cha kuwauliza wazazi pande zote. Kwa hiyo niombe mmoja upande wa wazazi wa bibi harusi aje hapa mbele, na pia mmoja upande wa bwana harusi aje tena hapa mbele kuwauliza, na wao pia wathibitishe jambo hili. Tuambie kwamba bali kwamba hao vijana Agostino pamoja na Miriamu leo hii waunganishwe ndoa.
Ndiyo, tumekubali.
Haya, makofi tena kwa ajili yao. Basi karibu. Na wewe baba ambaye umemleta basi bibi harusi, na wewe pia unakubali kwamba binti yako huyu sasa kwamba leo hii aunganishwe ndoa pamoja na Agostino, unakubali?
Nakubali, hamna mabadiliko.
Haya, makofi tena kwa ajili yao. Basi mnaweza mkarudi mkae. Utamtwaa mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Na ukiacha wengine wote, utakaa na huyo peke yako tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndiyo.
Miriamu, utamtwaa mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utamtii, utamtumikia, utampenda, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Na ukiacha wengine wote, utakaa na huyo peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.